Huu mlima wa Kitonga uko kilomita 47 mpaka kilomita 54.6 kutoka Ruaha Mbuyuni. Mlima huu uko katika barabara ya Tanzam, umekuwa ni kilio kwa muda mrefu kutokana na mteremko mkali wa mlima huu na kona nyingi. Kwa hiyo imekuwa ni kero kwa wasafirishaji na wananchi wote wanaopita katika barabara hii. Kutokana na kero hiyo, tulipata maelekezo kutoka Wizara ya Ujenzi na kutoka TANROADS makao makuu ili tuweze kufanya suluhisho la mlima huu. Suluhisho ambayo tumepata ni la muda mfupi na suluhisho la muda mrefu. Katika suluhisho la muda mfupi, kuna baadhi ya maeneo tumeyachanganua ambayo nitayataja. Maeneo hayo ni kilomita 47 jumlisha 470 mpaka kilomita 47 860. Eneo hili lina mita 390. Kilomita 52 400 mpaka 52 760 mita 360. Kilomita 52 860 mpaka 53 170 mita 310. Kilomita 53 mita 380 mpaka 53 630 jumla ina urefu wa mita 250 na kilomita 54 260 mpaka kilomita 54 550 yenye mita 290. Jumla katika maeneo haya yote ni kilomita 1.6. Katika eneo hilo, maeneo hayo yako matano, tumepanga kuchonga. Tutachonga milima ile ili tuweze kupanua barabara. Hilo itakuwa ni suluhisho la kwanza kwa muda mfupi ambalo linategemea kugharamia shilingi bilioni 6.47. Suluhisho la pili, tutaweka vioo katika maeneo ya kona kali. Hivi vioo vitamsaidia dereva kuweza kuona gari ambalo linatoka kwa upande wa pili kwenye kona kali. Suluhisho la kudumu sasa, tutafanya usanifu wa kina katika mlima huu wa Kitonga, ambapo mpaka sasa hivi tumesha saini mkataba kupata mkandarasi consultant ambayo tumesaini naye mkataba tarehe 3 mwezi wa 10 2023. Kwa hiyo katika hadibu za rejea za mkataba wake atafanya kazi zifuatazo. Kwanza, anatakiwa abainishe njia ya mchepuo ambayo itaepuka huu mlima wa Kitonga, ambapo mpaka sasa hivi tumeona kwamba tunaweza tukapita eneo la Mloa, Mifugo, Mlafu hadi Ilula kilomita 31. Kwa hiyo atafanya usanifu kuona kwamba hiyo njia inafaa. Ya pili, anaweza akapendekeza pia kwamba kama kuna uwezekano tuweze kutengeneza tunnel kwenye mlima huu ili tuweze kutokea kule moja kwa moja. Na ya tatu ni upanuzi wa mlima, kwamba barabara iliyopo ina njia mbili sehemu zingine, kwa hiyo atapanua upande ule na huu ili tuweze kupata njia nne, magari yaweze kupishana. Kwa hiyo atafanyia kazi mambo yote haya na atafanya cost analysis ili kujua kwamba njia gani itakuwa bora kwa ajili ya kutupa sisi ili sasa tuweze kuamua kwamba tunafanya alternative ipi. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi kaka yangu Innocent Bashungwa na watu wote pamoja na viongozi tulioko hapa, tumesikia taarifa ya meneja wetu wa mkoa alivyosema namna ambavyo wizara mmejipanga kutusaidia au kutuondoa kwenye changamoto ya mlima wetu wa Kitonga. Kwa kweli mapendekezo yote manne sisi hatuna la kusema zaidi ya kusema Mheshimiwa Rais asante, asante, asante sana, kwa sababu hasa ile ya muda mfupi kwanza itatufanya tusafiri na kusafirisha bidhaa na mizigo, na yenyewe hiyo tunaipokea, ni wazo zuri na ndio ilikuwa kilio cha Wanairinga siku zote. Lakini haya mapendekezo mengine yaliyokuja mwisho matatu Ambao tunaamini ndio suluhisho la kudumu. Tunaombea heri wataalamu wetu na tunashukuru kwamba mkandarasi ambaye anafanya usanifu ameshapewa hii kazi. Tunaanza kuona mwanga wa changamoto hii. Sisi hii ni changamoto kubwa, Mheshimiwa Waziri, namna ambavyo umeshuka umeona na mara nyingi umepita, tukipata breakdown moja tunazuia mikoa 7 isipite hapa kutoka nyanda za juu kusini, lakini na nchi zaidi ya 8 za jirani isiweze kukatiza kuelekea Dar es Salaam. Na vivyo hivyo tunazuia upande wa pili usiende kwenda Iringa, nyanda za juu kusini, lakini Malawi, Zambia, Kongo, kote huko inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sio jambo ambalo tunaliona ni dogo kwa Wanairinga, hili ni jambo kubwa na la kimkakati kwa taifa letu, na hasa katika muda huu ambao tunakimbizana sana na kuongeza uzalishaji wa bidhaa, lakini kufungua mipaka, tufanye kazi kwa urafiki na nchi zile za jirani. Kwa hiyo hatutegemei wenzetu wakikaa huko makwao waseme Tanzania Kitonga ni changamoto. Sisi hii kwetu ni fursa Wanairinga, kwa sababu ni moja vivutio vya utalii. Tunaposema Iringa ni gorofani, tunasema gorofa lenyewe la kuanzia ni hili la hapa Kitonga, lakini likiboreshwa likawa ni gorofa ambalo halina kikwamo, hata kwenye sekta ya utalii itatunyanyua zaidi na itakuwa mlima ambao una manufaa zaidi kwa maana ya kupitisha mizigo na abiria, lakini kwa maana ya kuvutia watalii wengi. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wenzangu, kwa niaba ya Wanairinga wote tuseme Mheshimiwa asante, na maua yetu mpelekee Mama Samia Suluhu Hassan, Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuona kwa jicho la kipekee na sisi hatutamwangausha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Iringa, katika kamati yetu huwa tunajadili kuhusu ajali zinazotokea katika mkoa wetu wa Iringa, lakini tukija kugundua moja kati ya kero kubwa na sababishi za ajali katika mkoa wetu wa Iringa ni mlima Kitonga. Kutokana na ufinyu wa barabara ulioko katika mlima huu, basi inakuwa sababishi za ajali nyingi. Kwa hiyo inaongeza takwimu za ajali katika mkoa wetu. Lakini kingine kama alivyozungumza mkuu wa mkoa hapa, sisi ni wenyeji wa barabara hii. Ingekuwa sisi ndio wa mkoa wa Iringa ndio tunautumia hii barabara, unaweza kaa hata dakika 20 usione lori. Kama ingekuwa hii barabara wanatumia wana Iringa, basi tungekuwa na lori chache sana au gari chache sana zinazoingia katika mkoa wetu. Lakini sisi ni kama wenyeji tu wa mkoa huu, wa barabara hii. Lakini wanaotumia mlima huu na barabara hii ni mikoa mingi na nchi nyingi. Kwa hiyo hapa ni kama ufunguo wa nyanda za juu kusini, na hapa ndio kama ufunguo wa nchi za jirani za Southern African countries. Kwa hiyo kuboresha hii barabara sio kwa kuzuia ajali, hata kwa maslahi ya uchumi. Kwa hiyo na sasa hivi moja kati ya sekta ambayo inaingizia sana fedha za kigeni katika nchi hii, Mheshimiwa Waziri, ni sekta ya usafirishaji. Kwa miundombinu ya barabara ikiboreshwa, basi hata uchumi utakuwa vizuri. Kwa hiyo tunakushukuru kwa ujio wako Mheshimiwa Waziri, na tulipopata taarifa kutoka kwa meneja wa TANROADS mkoa wetu wa Iringa, basi tunatarajia na wewe kauli kutoka kwako kuona kwamba mlima utaboreshwa vipi ili uwe rahisi kwa wasafirishaji. Asanteni sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kufika hapa milima ya Kitonga kuelekea kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wa mkoa wa Iringa, pamoja na maagizo aliyonipa kuyafanyia kazi mara moja, ilikuwepo hili swala la kero kubwa ya Wanairinga wa Tanzania pamoja na nchi za jirani ambazo tunafanya nazo biashara ya mlima wa Kitonga. Tumepoteza ndugu zetu hapa kupitia ajali, mali zimeharibika, lakini muda mwingi umepotezwa kwa sababu ya ukorofi na changamoto zilizopo kwenye mlima huu. Mheshimiwa Rais aliniagiza tutafute suluhisho la muda mfupi ili kuondoa kero hii, lakini pia tumpelekee suluhisho la muda mrefu. Kwa hiyo mimi baada ya ziara hii kazi yangu ni kumpelekea ripoti Mheshimiwa Rais na gharama hizi ambazo tumezitaja Suluhisho la muda mfupi kama alivyosema meneja wa TANROADS ya bilioni 6,478,136,562. Kwa hiyo ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais kama nilivyosema anajua kero hii ya mlima huu, athari kwenye kupoteza maisha, vifo hapa, mali za wananchi na kupoteza muda mwingi. Sasa kwa maagizo yake tumefanya tathmini, tunampelekea ripoti ili tuweze kupata maelekezo yake zaidi. Kwa hiyo kwenye kilugha chetu wanasema stay tuned baada ya ziara hii. Mheshimiwa Rais ni mtu wa vitendo, ni mtu makini, alitaka apate tathmini ya changamoto ili aweze kuipatia mwarobaini. Asanteni sana kwa kunisikia.